Kuna jambo ambalo ni muhimu tulijue kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa malezi. Katika mipango yote tunayoipanga hapa, tuhakikishe tunalizungumzia swala zima la nafasi ya malezi ya mwanamke. Tunapokuwa tunakimbizana sana na uchumi, katika miaka hii ya karibuni pameonekana pana mwanya unatokea wa malezi ya watoto. Lazima tutenge muda kwa ajili ya watoto wetu. Uwe mkurugenzi, uwe waziri, uwe hata mheshimiwa rais, na yeye atatafuta muda wa kukaa akasema kama sina watoto basi sasa hivi na wajukuu. Kuhakikisha kwamba tunawapa moyo, tunawaelekeza. Mmeshawahi kusikia mtu anatokewa na jambo ghafla akasema baba? Hapana. Wengi wanasema mama yangu au mama. Hii ina maana kubwa sana. Ana imani kubwa kwamba mama yake ndiyo mtetezi, mama yake ndiyo mlezi wake. Kwa hiyo tusije tukakimbizana sana na safari nyingine tukaliacha hili jambo muhimu sana la malezi ya watoto.